Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchezo umemalizika, Dar es Salaam Derby dhidi ya Young Africans, mmepata alama moja. Pengine ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Mechi nzuri, disappointed kwamba hatujapata ushindi, lakini ni mechi ambayo tumeimudu, tumefanya kila kitu, tumemiliki mchezo, tumeshambulia sana. Bahati mbaya ni kwamba hatukukadiriwa ushindi leo, lakini kizuri ni kwamba vile vile tumeingia kama underdogs second team, tumewaheshimu ambao tumekutana nao wakiwa favorite wa mchezo. Matokeo ndo kama hivyo, mchezo umemalizika. Good enough ni kwamba timu yetu inaendelea kuimarika siku hadi siku, na kitu kizuri zaidi ni kwamba hatujapoteza mechi.
Ibwe, licha ya kuwa unasema mnaingia kama second team kwenye mechi kubwa, hiyo timu inayokuwa inaonekana kubwa, wachezaji wake wanapungua quality. Maneno mengi yanaanzia wakicheza dhidi ya Azam. Unadhani wanakwama wapi wao?
Hiyo sasa nafikiri wao watakuwa na majibu mazuri zaidi, lakini kwetu sisi naweza kuamini kwamba sisi ndio huwa tunawashusha hivyo viwango. Na unawashusha viwango kwa namna gani? Ukichotwa na upepo wa kwao kwamba wao ni wakubwa, wao ni wazuri, ukajiandamine, ukajichukulia kawaida, inakuwa shida. Lakini ukikubali hadhi yako kwenye mchezo, kwenye huo mchezo unaoendea, ukakubali kwamba mimi ni wa status gani na napaswa kufanya nini, utakuwa na mechi nzuri na mwisho wa siku wataonekana ni wachezaji wa kawaida. Hauhitaji mchezaji mmoja mmoja kwenye mechi kama hiyo. Unahitaji kuwa na timu kamili iliyokamilika ili kufikia lengo ambalo mmeliweka kama timu. Kwa sababu sisi tunao wachezaji bora, tuna Faisal, tuna Msindo, tuna Lusajo, tuna Yoro, sijui tuna Jason. Tukisema tumchukue mmoja tu huyo bora, tumbwage pale, anafanya nini? Hakuna kitu anaweza fanya. Kwa hiyo ni lazima ubora wao uunganishwe, iwe ni timu, kila mtu aitumikie timu, na ndio ambacho tumefanya leo. Kwa hiyo inawezekana ndio maana mnaona wabovu.
Hashim, mmepata sare nyingi sana hapa katikati. Pengine bado ukiangalia msimamo wa ligi, mbio za ubingwa kwa Azam zipo pale pale.
Of course bado tunaendelea kupambana. Ndio kwanza tuna mechi 14 sasa. Wengine wana mechi 18. Haipunguzi kitu. Ukiwa umecheza mechi 14 kwenye ligi bado nafikiri tuna mechi 16 zimebaki. Inawezekana bado kupambana kwa ajili ya ubingwa, kwa sababu linalomkuta kunguru leo litamkuta na mwewe kesho. Kwa hiyo bado inawezekana. Tuanza kupiga hesabu za tukiwaki. Tunachokitaka sisi ni kukunja kila alama ambazo ziko mbele yetu, kwa sababu ili uwe bingwa ni lazima ushinde mechi zako, ukusanye alama inavyowezekana. Basi.
Na ili uwe bingwa lazima uchukue alama kwa timu kubwa ambayo unacheza nayo.
Of course, lazima.
Azam mmeweza kuchukua alama 4 kwenye duru hili la kwanza mbele ya Simba na Young Africans. Ambao mmefunga Simba na mmepata sare kwa Young Africans. Pengine hii inadhihirisha pia kwamba mpo serious ya Hashim.
Yeah, na raundi ijayo Mungu akipenda tutachukua zote sita. Kwa sababu Ibenge ndo kwanza msimu wa kwanza, raundi ya kwanza ni kwa mara ya kwanza anakutana na hizi timu. Amedeliver hicho ambacho amedeliver, tumekunja alama 4, sio? Kwa hiyo mpaka raundi ya pili ikianza, maana yake timu itakuwa imeunganika vizuri zaidi, mpango kazi wake utakuwa unatekelezeka vizuri zaidi, na tutakuwa tumeshafikia angalau nusu na robo au nusu ya lengo ambalo tumeliweka. Kwa hiyo inawezekana kukunja alama nyingine kwao, lakini ili uwe bingwa kunja alama nyingi inavyowezekana, na wale ambao wako threat kwenye huo ubingwa piga pia.
Watu hawakumzania kumuona bwana mdogo Ashraf Kibeku, lakini ameendelea kuwa bora. Namna ambavyo Ibenge ana introduce vijana wadogo kwenye mechi kama hizi ambazo watu hawadhani wanaweza kuwa bora, ni namna ambavyo Azam mnajivunia yeye mwalimu na namna ambavyo mnazalisha vijana.
Mwalimu Ibenge falsafa yake ni miongoni mwa walimu ambao wamelea vipaji vingi sana. Mnamfahamu Girumugisha? Ni zao la Jean Florent Ibenge. Yaani alikuwa tu ni mchezaji wa kawaida kama alivyokuwa Kibeku, yuko benchi, yuko nini. Mwalimu siku ambako alimwamini akasema njoo nikupe nafasi nione unaweza kufanya vipi kazi yangu. Akafanya vizuri siku ya kwanza, akafanya vizuri siku ya pili, siku ya tatu akafanya vizuri zaidi. Leo tunavyozungumza kwenye wachezaji watatu ghali zaidi Afrika, ni yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo Kibeku, Alobogasti, Twalib, wako wachezaji wengi kutoka under 20 ambao mwalimu amewapandisha. Wanne zaidi ndio ambao amekuwa akiwatumia, na kwenye mechi kubwa kama hizi huwa hawazi. Umeamka vizuri, kazi yangu ulifanya vizuri jana mazoezini, leo iende ukaiweke kwenye practice ya mechi. Kwa hiyo ni imani kubwa ambayo mwalimu anayo, na akademi yetu kusema kweli imeendelea kufanya kazi nzuri. Bado tunampongeza sana makamu wa rais ambaye anashughulika na vijana, ndugu yetu Omar Kue, ameendelea kufanya kazi nzuri sana.
Chukua moja mbele ya Azam. Ni kama wadau wanasema tempa aliyoanza nayo Yanga Ilimfanya alipaswa afungwe.
Mechi ya leo ilikuwa ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu na tulijua kabisa mechi ya leo inaweza kaenda sare au mmoja wao akafungwa. Ni mechi ilikuwa tight, kila mtu anatafuta pointi 3, lakini mechi imeenda sare na mechi kwenda sare imetupa gap sisi Simba. Maana sasa hivi tukiwa sawa tutakuwa tumetuacha pointi 3 tu. Na ndio mambo tulikuwa tunayataka. Lakini leo Yanga kama angeshinda hali ingezidi kuwa mbaya kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo kitendo leo cha kupata sare imetusaidia sana sisi kutusogeza katika nafasi nzuri zaidi.
Pengine ya matokeo ni furaha kwa upande wenu.
Matokeo ni furaha kubwa sana kwa sababu sasa hivi tuna gap ya pointi 3, ina maana hata tukikutana naye yeye tu tunamalizana, Simba anakuwa bingwa. Kwa hiyo ndio mahesabu ambayo tunayataka. Bahati nzuri amefanikiwa na wameshaanza wamepata pointi 5 zimetoka kwenye pointi 5, 2 zimekatwa, zimebaki 3. Hizo ndio zitatusaidia sisi kuweza kufanya vizuri zaidi.
Wanasema Yanga ni bora, wana wachezaji wazuri. Leo tumeona ubora wa Young Africans ama Azam walikuwa bora zaidi yao?
Kwa ujumla timu zote zilikuwa bora. Yanga ni bora, hata Azam walikuwa bora, lakini mwisho wa siku lazima mechi iishe kwa mshindi ama sare. Lakini sare ya leo ndio iliyotusaidia zaidi. Yeah. Sare ya leo ndio imetusaidia sisi wana Simba kwa sababu gap limetoka kutoka pointi 5 mpaka pointi 3. Kwa hiyo ni sare kubwa sana siku ya leo. Yeah.
Matumaini ya ubingwa yapo kwa Simba ambaye alikuwa anasubiri Young Africans apoteze alama.
Matumaini ni makubwa sana kwa Simba kwa sababu sasa hivi hata tukiwafunga Yanga, Simba anaenda kuwa bingwa. Tukiwafunga Yanga na kuna mechi moja atapoteza na bado hajakutana na Azam safari inayokuja. Raundi ya pili atakutana na Azam tena na sisi tutakutana naye. Kwa hiyo safari za Simba kuchukua ubingwa ziko pale pale. Na hii ya leo ndio imetudhihirishia kwamba Simba safari ya kuchukua ubingwa mwaka huu iko pale pale. Kwa hiyo leo tumefurahi sana, gap limepungua kutoka pointi 5 mpaka pointi 3. Ndio kitu ambacho tumefurahi.
Young Africans sio ile ambayo alikuwa akitoka mtu anaingia mtu, mchungaji.
Yanga sio mbovu kama wanafikiria, Yanga ni nzuri, ila leo walikutana na timu ambayo nayo ilikuwa kikwazo zaidi. Leo Ibenge aliingia na plan ya kuweza kuzuia zaidi, kushambulia kidogo, kuzuia zaidi. Na Ibenge unamjua kwenye kuzuia anakuwa yuko vizuri zaidi. Ndio kitu ambacho leo amefanikiwa. Lakini Yanga ni timu bado ni bora, ni timu bado ni nzuri, na leo imecheza vizuri, lakini bahati haikuwa wao siku ya leo.
Aurelio Depu anasema ni mshambuliaji wa mechi ndogo. Kwako unamzungumziaje?
Ni kweli kabisa wanavyosema, utofauti ni mkubwa mno. Utofauti unaonekana kwamba mechi za kawaida anaonekana anafunga, lakini mechi ya leo imeshindwa kufunga. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Depu anaonekana mechi za kawaida anafunga, lakini mechi kubwa kama hizi zinampalia. Hata mechi ya Simba ilimpalia, mechi ya Azam nayo imempalia. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo imetusababisha sana sisi wana Simba tufurahi, maana ile gap la pointi 5 limepungua.
Kwa hiyo tutosi kwamba tuseme ni mshambuliaji wa kawaida.
Ni mshambuliaji wa kawaida kwa sababu mechi ya Simba ameshindwa kufunga, mechi hii ameshindwa kufunga. Ni mchezaji wa kawaida kuliko watu wanavyofikiria. Lakini jinsi alivyokuwa anapambwa kwamba ni mchezaji mkubwa na Mungu leo amesaidia kuweza kupata goli. Lakini tukubaliane, Yanga bado ni timu bora jinsi ulivyoiona. Yanga bado ni timu bora na leo walishindiwa, plan ile ingia nayo Ibenge ndio ilisababisha Yanga ashindwe kupata goli. Lakini Yanga bado ni timu bora kwa nilivyoiona. Yanga bado wana timu nzuri sana. Yeah.
Mchungaji, shukrani.
Mchungaji, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Bana, GB 64 dakika 90 zimemalizika, Yanga ameambulia alama moja, ameacha mbili Benjamin Mkapa.